Pengine tu hampendi mume wake. La haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo lazima tuweni makini, tuweni makini. Wazazi wawe makini na watoto wao, wajue kuwalea malezi ambayo kwamba watajua namna ya kuchagua. Dini tuichague. Nyinyi wanawake mmeambia mtu angalie sisi wanaume, man tardhauna dinahu, mwanzo dini. Haitoshi dini, wa khuluquhu. Khuluq ni tabia, namna ya kuamiliana na wenzake, na tabia nzuri sio ule ambaye haudhi watu. Hiyo ni tabia nzuri, lakini uzuri zaidi ni ule ambaye akiudhiwa naye usamehe. Huyo ndio mwenye tabia nzuri zaidi. Wawili, mmoja haudhi mtu, lakini na wewe hukimgusa salala Muhammad. Mwingine haudhi na hata ukamuudhi yeye hakasiriki, husamehe, ajua kwamba wajua. Niwaambie kitu kimoja, mtu akikuudhi wewe huwa ni shetani ameniambia mimi nikuudhi ili shetani afurahi. Sasa wewe ukiudhika hukunionesha mimi, umemfurahisha shetani. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kuudhiwa na Myahudi, ule Myahudi alimuuliza, kwa nini usikasirike? Akasema, kwa sababu sitaki, nataka kumkasirisha alokutuma wewe unikasirishe. Na mimi maana sikukasirika, nataka kumkasirisha ule alokutuma wewe unikasirishe, maana shetani amekutuma uje unikasirishe, na mimi sitaki nimfurahishe yeye. Kwa hiyo mimi nisipokasirika shetani atakasirika yeye. Kwa hiyo mimi sikasiriki kwa ajili apate kukasirika nani? Shetani. Ukiona mtu hukasirika, ujua yeye humfurahisha shetani, na ukimuona mtu hakasiriki, jua yeye humkasirisha shetani. Sasa chagua wewe, wataka kumfurahisha au wataka kumkasirisha. Kwa hiyo tabia nzuri sio maana wewe humuudhi mtu na wewe ukiudhiwa hukasiriki. Huyu ndo mwenye tabia nzuri sana. Kwa hiyo wasia wangu, mamama zangu, tuwalee watoto kwa malezi ambao kwamba wataweza kuwatambua nyinyi ni mamama zao. Chaguo lolote likija mwanzo, atamwambia yule ataka kumuoa, nenda kwa mamangu. Sio a bwana, mimi niolewao mimi, haolewi mamangu, nitajitagulia mimi mwenyewe. Tutasema we kijana bado hujajua wazee, na wewe mzazi hukumlea mtoto wako akutambue wewe kama ni mzazi wake. Kadhalika tuweni wa kweli katika masala ya kuchagua. Jamanini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitwambia mwenye kumchagua mume kwa ajili ya mali, henda mali akampoteza akamfanyisha kibri. Wacheni niwaambie ukweli, mutake msutake, wengi waliolewa na waume kwa ajili ya utajiri wao watamani kujinasua katika ile ndoa, hupata senti watakazo, lakini hawajapata ndoa waitakayo. Ile ndoa walikuwa waitakayo hawajaipata. Mume hana nafasi na mke, ni kazini tu, akiwa kazini uko kazini, na akiwa nyumbani uko kazini. Mwambie wewe taka nini bwana, sasa mimi nisipokwenda mbio wewe fikiri utaweza kutoka na gari, utarudia kwenye matukutuku. Subiri wewe, unaona mimi henda mbio hizi kwa ajili yako wewe? La, la, la. Mimi sitakuolewa na senti, nitakuolewa na wewe. Mume hana nafasi ya kukaa na mkewe. Na hiyo Jumapili ikifika, rafiki yake ima maskani au mipira, hana nafasi ya kukaa. Lakini ingekuwa wewe kabla hujaangalia amemiliki nini, wamwangalia athamini nini, aithamini ndoa. Si kila alooa ameoa kwa kwamba aithamini ndoa. Wengine wameoa kujificha manyara, wana yao wataka kuyapitisha, nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo tuweni makini makini sana sana sana. Thamini dini, thamini akhlaqi. Ukizithamini hivi vitu viwili, mara nyingi huwa ni sababu ya kufaulu katika ile ndoa.